Wow, natumaini Mungu anaendelea kukupa neema ya kuweza kuwa nasi moja kwa moja. Leo nataka niongee na wewe juu ya swala moja muhimu sana katika maisha yako, na swala hili ni mambo yaliyoshindikana kuwezekana. Mambo yaliyoshindikana kuwezekana. Kwa nini nasema hivi? Binadamu sisi tumekuwa na dauti nyingi sana, tumekuwa na mashaka mengi sana pale tunapopatwa na matatizo, tunapopatwa na mambo makubwa yanayofikia mwisho wa akili zetu, huwa tunaona mambo hayo hayawezi kufanyika tena. Lakini leo nataka nikueleze kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Linaloshindikana kwako kwa Mungu linawezekana. Linaloshindikana kwa mwingine kwa Mungu linawezekana. Linaloshindikana kwa madaktari kwa Mungu linawezekana. Linaloshindikana kwa maprofesa kwa Mungu linawezekana. Linaloshindikana popote pale kwa Mungu linawezekana. Natamani sana kipindi hiki unapoangalia, usikiangalie bure tu. Natamani sana uweze kunielewa kwamba hakuna neno lolote linalomshinda Mwenyezi Mungu. Na kabla sijaendelea mbele sana, naomba nikusomee maandiko matakatifu ya Mungu, kisha ujionee mwenyewe, alafu utafanya maamuzi. Uendelee kukaa na uchungu, uendelee kukata tamaa, au mrudie Mungu na kusema, Mungu, na kutegemea wewe na maisha yangu yote nakupa wewe. Ukifanya hivyo utaona majibu makubwa juu ya maisha yako in the name of Jesus Christ. Mungu akubariki sana. Kama jinsi ambavyo nimekuambia na kusomea andiko, naomba tuende pamoja katika kitabu cha Luka sura ya kwanza, nitaanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema hivi: Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari wa Daudi, kwa jina la Bikira, Daudi jina lake Bikira, huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, linakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Yaani kuna alama ya kuuliza. Mstari wa 35. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hiko kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Praise God. Sasa hapa tunaona competition, tunaona majibishano kati ya Mariamu na malaika. Naomba unisikilize kwa umakini sana tafadhali. Malaika anamwambia Mariamu ya kwamba utapata mimba, lakini mimba hii utakayoipata sio mimba inayotokana na biology. Mimba hii hautoipata kwamba mwanaume, kwa sababu ili uweze kupata mtoto kibiology lazima mwanaume akutane na mwanamke wafanye tendo la ndoa ndiyo mtoto apatikane. Lakini malaika anakuja na habari nyingine tofauti. Anamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio utembee na mume, sio utembee na Yusufu. Utapata mimba lakini hautotumia mwanaume. Sasa ninaomba unisikilize kwa makini, wewe unayeniangalia na kunisikiliza. Maneno yangu yanaweza kuwa mepesi sana, lakini neno la Mungu haliwezi kuwa jepesi. Kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya jambo ambalo wewe limefika mwisho kwako. Ana uwezo wa kufanya lolote lile, sio jambo moja, lolote ana uwezo wa kulifanya. Yako maswali mengi unayo kichwani, unafanya kazi haziendi, unataka kuolewa inashindikana, wewe ni mwanaume mtu mzima, huna nguvu za kiume.
Wengine ni wanawake mnashindwa kuolewa, magonjwa yamekuandama, unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, unatoka ugonjwa huu unakunywa tu dawa, wewe ni kunywa tu dawa, mara dawa za kisukari, mara si dawa za nini, wewe ni kunywa tu dawa, maisha yako yote ni kunywa dawa. Nimekuja hapa si kuleta midhaha, nimekuja hapa na akili timamu, nikiwa nimetumwa na Mungu aliye hai kukueleza kwamba hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu, kwa yeyote aaminie. Angalia hii story. Mungu anasema, anamtuma malaika kwa Mariamu ya kwamba nenda akamwambie Mariamu atapata mtoto, lakini huyu mtoto hatompata kwa njia ya biology. Huyu mtoto atampata katika njia nyingine ya kiungu. Inawezekana unaumwa, inawezekana muda huu unapoangalia kipindi hiki cha GGR cha Prophet IPM, umekaa kwenye kitanda au umekaa kwenye kochi hapo, miguu imeparalyze, huwezi kufanya kitu, maybe una cancer. Ndugu ameenda kazini, wewe unaniangalia kipindi hiki unasema imefika mwisho, nisubiri kufa. Na kuambia kwa kauli yangu, in the name of Jesus Christ, kwa uwezo wa Mungu alioweka ndani yangu, bado muda wako wa kufa hujafika, bado muda wako wa kuparalyze hujafika, bado muda wako wa kwenda kaburini haujafika. Mungu yuko hai na ana watumishi wake. Ndio maana nimekuletea habari hii njema, ukiamini na kufanya maamuzi yaliyo sahihi na ukasema niko tayari kuinuka sasa na kwenda kupokea kile ambacho Mungu ameniandalia, itakuwa hivyo kwako in the name of Jesus Christ, kwa kuwa hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Angalia Mungu anavyosema. Mwanamke Hana, nataka nikuulize tu swali, ni profesa gani, ni msomi gani, ni daktari gani, ni mtu gani mwenye elimu katika hii dunia anaweza kunielewa kwamba mwanamke ana uwezo wa kubeba mimba bila mwanaume? Yupo? Yesu akamfuata Lazaro, akaambia Lazaro uko wapi? Miriam akasema Lazaro amekufa. Laiti ungalikuwepo hapa Lazaro asingekufa. Mtu amekufa siku 4. Yesu anasema yuko wapi? Anamwambia Lazaro toka huko ulipo in the name of Jesus. Lazaro akafufuka. Siku 4 mtu amekufa, anafufuka. Ni daktari yupi ambaye anaweza akaona mgonjwa amekufa alafu tukasema huyu mgonjwa anaweza akarudi akanielewa? Akasema huyu kijana amekuja kwenye TV kuja kupotosha watu, amekuja kuja kuangamiza watu. Sijaja kuangamiza watu. Nimekuletea neno lenye uzima, neno lenye matumaini, neno linaloweza kufanya wewe roho yako ikauika kuwa upya in the name of Jesus Christ. Mimi naomba nisiongee sana, kama jinsi nilivyokuambia ya kwamba nimekuletea neno la uzima. Neno la uzima ni wewe kuamini, kwa sababu kuamini hakutokani na watu kukushawishi, bali moyo wako ukiamini, Mungu ana uwezo kufanya jambo lolote. Hakuna linalomshinda yeye. Angalia, malaika akamwambia utapata mimba. Mariamu anasema itawezekanaje? Kwa sababu toka nizaliwe naona dada yangu yule kaolewa, yule katembea na huyu, ndio mtoto anapatikana hivyo. Akaambia no, linaloshindikana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Usiondoke, endelea kuangalia kipindi hiki cha GGR. Tunakwenda break fupi, baada ya hapo utakuja kuona mazuri zaidi yanayoendelea. Mungu akubariki na akutende mema. In Jesus name. Amen. Asante.
Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa mbingu na nchi, na yeye yu tayari kumsaidia yeyote yule aliye tayari kupata msaada kutoka kwake. Yeye ndiye aliyetoa zawadi ya neema kwa mataifa yote. Yeye mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yeye Mungu amemwita, naye akaitika. Amesogezwa, amejazwa na Roho wa Mungu aliye hai. Amepewa kipawa, ameachiliwa uwezo wa Mungu ndani ya mabega yake. Amethibitishwa miujiza iliyo ya kweli. Ni bahati hipi tulionayo? Mungu anampenda mtumishi wake. Wakati wako ni sasa, na huyu hapa yu kwa ajili yako. Usiumize kichwa, wawezaje kupatwa na haya yote? Mungu aliruhusu yapitiwe ili Mungu ajidhihirishe katikati ya yale ambayo ameyasema juu yako. Wengi wamekuja na matatizo zaidi. Ni Mungu asiye na ubaguzi, mwenye huruma na upendo kwa wote. Amewaponya wengi kupitia mtumishi wake. Usiseme kesho, wakati wako ni sasa, kwa kuwa neema ya Mungu imedhihirishwa sasa. Mwenyezi Mungu akubariki na akutende mema. Amen.
There is power in the name of Jesus. Yeah. In the name of Jesus. Break every chain. Yeah. Break every chain.
Kitu chochote kilicho kizuri kila binadamu anahitaji kukipata. Na hii ni zawadi Mwenyezi Mungu aliyoidhihirisha kwetu kwa mataifa yote, kwa watu wote na kwa dini zote. Mungu aliupenda ulimwengu, hivyo akamtuma mwanawe wa pekee aje kuidhihirisha neema iliyokuwa imefichwa miaka mingi. Kadhalika pia ndani ya kundi la wengi amemsimamisha mtumishi wake kwenye kizazi cha mwisho, kwa kuwa yeye ni mwenye huruma kwa wasio na huruma, ni mwenye upole kwa wasio na upole, ni mnyenyekevu kwa wasio wanyenyekevu, ni mwenye kujishusha kwa wanaojikweza, ni mwenye utii kwa wenye kiburi. Mwenyezi Mungu huyu huyu asiye na upendeleo ameona mateso yako na yote unayoyapitia. Hebu jiulize, wakati Mwenyezi Mungu anaumba nywele zako, wewe ulikuwa wapi? Ikiwa wakati wa uumbaji wake kabla ya misingi ya dunia kuwako alikuwako. Chemchem za maji kabla hazijawa, yeye Mwenyezi Mungu alikuwako. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asiye na wa kufanana naye. Uwezo wake umethibitika, mamlaka yake yana ukuu. Ujemedari na uwezo na uthibitisho mkuu wa mbingu ameudhihirisha ndani ya mikono yake. Naam, yeye ndiye aliyekubali yote wewe upitie. Amemdhihirisha mwana ndani ya mtoto, na hivyo ni zawadi iliyo bora zaidi. Mungu anampenda mtumishi wake. Na ni nani aliyezungumza haya? Kwa kuwa hakuna neno lolote lile linaloweza kuzungumzwa ndani ya kinywa cha mwanadamu ambalo halijasikika. Na ikiwa haya yote unayoyasikia hukuwahi kuyasikia kwenye kichwa chako wala masikio, thibitisha ndani ya moyo ya kwamba huyu ni Mungu anayesema nawe. Naam, vivyo hivyo walifanywa mataifa wa kale wasiokubali yale ambayo Mungu aliyadhihirisha kwa watumishi wao, wakaifanya shingo yao kuwa ngumu na kutokuamini. Ninashukuru kwa kuwa moyo wako sasa u dhaifu mbele zake kwa kuliamini na kukubali kufundishwa. Mwenyezi Mungu akubariki na akutende mema. Amen. Ni ngumu sana kulifahamu tunda lililoiva ukiwa mbali na mti, lakini ni rahisi zaidi kumwelewa mtumishi huyu kama utasogea eneo alilopo. Mwenyezi Mungu akutende mema. Amen.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Come on, somebody declare. To break every chain, to break every chain, to break every. There is power in the name of Jesus. Come on, lift up those hands and declare. There is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain. Ooh, there is power in the name of Jesus. Come on, somebody declare the power of the living God. There is power, yeah, in the name of Jesus. Yeah. There is power in the name of Jesus. Yeah, yeah. In the name of Jesus. To break every chain, yeah. Break every chain, break every chain, yeah.
Hawa wanaoangalia, bali ni kumfurahisha Mungu anayetenda miujiza kwenye siku hizi za mwisho. Nenda, atapona, atakaa vizuri kabisa huyo. Uzito utaisha, miguu yake itarudi vizuri na atafanya shughuli zake kama zamani. Mungu akubariki. Hebu angalia hii hali ya huyu baba. I guarantee you. Atasimama na atatembea. Maana wamemweka chini kwa sababu anajua msaada wako wewe ni huyu. Hawajamweka chini leo. Nitamuinua leo. Kwanza kutolewa mpira huu. Wiki ya pili ya kuingiza nguvu. Na wiki ya tatu ambayo ni Jumapili ijayo, nguvu ya Mungu itaingia kwenye mwili wako. Na utasimama kwa miguu yako. Ukiri kama nabii hapa. Na utasimama kwenye hii madhabahu. Shuhudia haya niliyokuambia. Wow, Mungu akubariki sana. Natumai umebarikiwa sana na kipindi chetu cha leo. Nafikiri kwamba sasa ni wakati wako wa wewe kuweza kuchukua hatua ya kuweza kufanya. Namba za simu ni hizo hapo, unaweza kutupigia moja kwa moja. Kama tulivyokueleza, tuko Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni, ndipo huduma yetu inapofanyika. Usipange kukosa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nasubiri uje tukae kwenye makochi hapa tuzungumze, tuelezane yale yanayokusibu, tuonane uso kwa uso, unielezee, usinielezee kwenye simu, njoo tuonane uso kwa uso. Tuongee, nikueleze nao ambayo Mungu ameyapanga kuyafanya katika maisha yako, nikuwekee mkono juu yako. I believe your life you will never be the same again in Jesus name. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ukiandika Prophet IPM, yako mambo mengi zaidi ambayo utajifunza in Jesus name. Amen. Tukutane tena kwenye kipindi kingine cha GGR. Asante sana.